Naam, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni kutokea katika eneo la Vingunguti Scania hapa jijini Dar es Salaam. Na nyuma yangu kama unavyoona ni mchakato wa uondoaji wa vibanda ambavyo vilianza pia kuondolewa tangu alfajiri ya leo. Na hii yote ni kutokana na maagizo mbalimbali ambayo yameweza kutolewa na serikali ya kutoa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga pembezoni mwa barabara. Hapa tumezungumza na wamachinga na baadhi ya viongozi wao ambao wamezungumzia juu ya mchakato mzima wa jinsi walivyoweza kuondolewa katika maeneo haya. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Vingunguti Scania jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Evarista Chugila, ni katibu wa wafanyabiashara ndogondogo hapa Vingunguti Scania. Jana jioni mida ya saa 9 lilipita gari linatangaza kwamba wafanyabiashara ndogondogo tunatakiwa tujiandae, baada ya mwezi mmoja tutaambiwa tumepangiwa wapi twende tukafanye biashara zetu. Lakini tukashangaa usiku wa manane, si hapa tuna utaratibu, kuna walinzi. Mlinzi akanipigia simu, katibu, kuna gari linavunja mabanda, kama kuna watu namba za simu za watu wapigie, kwa sababu anajua mimi huwa nahifadhi namba za watu kumbukumbu zote. Kabidi nichukue lile daftari usiku huo, na bahati nzuri nilikuwa na vocha. Nikachukua daftari nikaanza kumpigia mfanyabiashara mmoja mmoja simu ili wa Vingunguti waokoe mali zao. Wachache waliwahi kufika, lakini hata wachache hao waliofika walishindwa kuokoa mali zao. Wamekuta mabanda yameshavunjwa na mali hazipo. Mali kama zingekuwepo hapa hapa wangeziona, lakini mali wamebeba wao wenyewe, kwa sababu kama ni juisi, wengine wanauza juisi, wangekuta katoni za juisi hapo chini au za maji. Kwa hiyo kulikuwa na magari mawili, moja linabomoa mabanda, lingine linafanya kazi ya kupakia vile vifaa nanili biashara zetu. Kwa hiyo ni watu wengi sana wafanya biashara hapa Vingunguti, wafanya biashara zaidi ya 120 majina yaliokuwa kwenye daftari langu, wafanya biashara hai.
Kwa hiyo maombi yenu ni yapi sasa?
Maombi yetu serikali tufikirie kwanza muda waliotoa na watu waliokuja kutuvunjia ni tofauti kabisa. Alafu hapa watu tunasomesha, tuna mikopo, watu wengi tuna vitu chungu mzima hapa tunafanya kwa ajili ya biashara hizi. Tunaenda wapi?
Kwa majina anaitwa Saleh Shukuru Papile. Hapa mimi ni mwenyekiti wa madereva bajaji.
Sawa, tuko katika eneo hili ambalo kwa sasa tunashuhudia kuna vibanda vimevunjwa na watu wengine wakiendelea na mchakato wa kuondoa vibanda vyao. Pengine utueleze ilikuwaje?
Kwa mimi kwa sababu si wenyewe kwa tuna bajaji ila naye tulikuwa tuna mabanda yetu kwenye upande ya wafanyabiashara. Nilipigiwa simu na kiongozi wangu wa kamati ya nidhamu ama majira kama saa 8, bwana huku kuna gari zimekuja zinabomoa vibanda. Kwa hiyo kanilazimu nikatisha usingizi nikakimbilia tuangalie kama naweza kuokoa kibanda chetu, lakini nafika hapa nakuta ile grader tayari ishabomoa bomoa vibanda vyote kwenye eneo hili.
Na pengine mmeambiwa sababu ni nini ya kuondolewa?
Sababu tulipataga matangazo kwanza kwamba wametoa mwezi mmoja kwamba tarehe 17 mwezi wa 10 ndio ibidi iwe mwisho. Lakini kutoka na sisi hapa ni tupo katika kushirikiana kati ya bajaji na wafanyabiashara, tulikutana kati ya mwenyekiti wa wafanyabiashara na sisi, walituomba kwamba vibanda vyao ikiwezekana warudishe nyuma, kwa sababu kwenye vipaumbele vyao walivyovitoa kwamba walikuwa hawataki vibanda vya wafanyabiashara vikae kwenye maeneo ya serikali na kwenye hifadhi ya barabara, maeneo ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo sisi akili yetu ilituma labda vibanda vimezidi kwenye eneo la watembea kwa miguu, labda turudishe nyuma. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kudiscuss vibanda vitoke kwenye zile sehemu za watembea kwa miguu virudishwe nyuma. Lakini mwisho wa siku tunashangaa uvamizi umetokea, vinabomolewa, na hata ile agizo ambalo tumepewa mwezi mmoja, huo mwezi mmoja wenyewe hujafika, vibanda vimekuja vimebomolewa usiku.
Naitwa Ramadhani Selemani Bangila, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo eneo hili la Scania, kata ya Kiwalani. Hali kama unavyoona, taaruku kwa wananchi au wajasiriamali wa machinga wamepagawa, hawana la kufanya, hakuna jinsi. Watu wanaokoa vibanda vyao kama unavyoona.
Hatima yenu ikoje? Mna mipango ya kuomba maeneo maalum kwa ajili ya kufanyia biashara zenu ama mtafanyaje?
Yes, tunaye fikira hizo. Kwa mfano kama eneo hili ni eneo ambalo kubwa hili linaonekana kabisa. Tuna mpango kwenda serikali za mitaa, kwenda kwa afisa mtendaji kata na kufika manispaa, ikiwezekana watuachie hili eneo au waje kutupanga eneo hili hili, maana sisi tunauza matunda na matunda yanahitaji barabarani.
Na tumeambiwa tarehe 30 ndio mwisho. Sasa inakuwaje leo wanakuja kuvunja usiku? Na wamekuja na magari ya taka, wanachukua vitu wanatia kwenye gari la taka. Sasa vile wanaenda kutupa, wanaenda kutumia wao.
Na waliokuja walikuwa wamevaaje pengine?
Waliokuja wamekuja usiku wa manane, hatujawaona. Tunakuja hapa tunakuja kupigwa simu usiku, vitu vishachukuliwa. Huo ni uharibifu.
Na walikuwa wanajishughulisha na vitu gani?
Mimi nauza vitu vinywaji vidogo vidogo pale. Ule wamekuja kuiba, sio kwamba wamekuja kuharibu. Mama amesema kwamba hivi tarehe 30 mwisho.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.